Ai. Unasema unataka kunijibu? I'm here to address it on the table. Kwani nini? You don't address me.
Ukiangalia Wakamba wako na Kalonzo Musyoka, ukiangalia kama Wakikuyu wako na Rigathigachagua na Uhuru Kenyatta, wanajua wenye watatengeneza nyumba yao. Same Waluhya wako pale na Natembeya, popote wako wanafaa waende kwa rumu yao, kwa rumu wajifiche hapo, waongee, wasikizane lugha moja, kwa sababu mimi kama Kidero Jasuba, mimi venye najua Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaenda kubagenia Wajaluo, mimi sikuwahi sikia Raila Amolo Odinga anaenda kutafuta MP ama anaenda kutafuta governor ama anaenda kutafuta nini MCA.
Wisdom detected.
Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda kubagenia Wajaluo na ile kiti ya juu. Ndio kwa sababu sisi, Mr. President, nikikwambia, kwa sababu Orengo aliona kutangaza kwa candidate wa 2027 kwa sababu ndugu yake nani ameogopa kwenda kubagenia Wajaluo, yeye anaenda kusimama kiti ya nini ya senator. Kwa sababu huwezi kuwa party leader na tena uende usimame hii kiti ndogo, lazima uende upiganie huko juu. Hata ukifail bado unaweza itwa kwa table penye Raila alikuwa anaitwa. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, ukiangalia wenye watu wenye wamesoma hii Kenya ni Wajaluo. Ukitaka kupata watu wenye ni mainjinia hapa Kenya ni Wajaluo. Na ukitaka kupata goons hii Kenya ni Wajaluo. Na ukitaka kupata watu wanapenda kukula raha ni Wajaluo. Kila kitu ukipata Mjaluo kila mahali utapata ni Mjaluo. Hata ukienda industrial area jela utapata Wajaluo ndio wengi na Wakikuyu. Kila mahali sisi lazima tukua hapo. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, sisi hatutaki tugawane, kwa sababu ikifika 2027 hata nyinyi mwenye mko kwa broad base hamtapata nafasi kupata, kwa sababu hamsikizani, kwa sababu utapata kuna Wajaluo Siaya wanasema hii, wa Homa Bay wanasema hii, wa Migori wanasema hii. Lazima tuchukue kura yetu tuweke kwa kikapu moja, ndio tutaenda kutupigania kabila yetu. Kama si hivyo, hata wenye sasa wako broad base wamepatiwa hizo sijui finance bill, sijui wamepatiwa sijui viti hizo, na kuambia ikifika 2027 Ruto hata kipita, wao watu wote watatolewa na wataweka jamii nyingine, kwa sababu mimi venye najua jamii yetu ya Wajaluo, Raila Amolo Odinga ni wakati alikuwa anapiga alikuwa anasimama, unapata Mjaluo mwingine anasema anakuambia mimi siwezi kwenda kupiga kura kwa sababu Raila use return. Sasa nataka niwaulize 2027 kama Raila yuko kwa debe, unafikiria jamii ya Mjaluo ataenda apige kura? Hiyo ndio utapata mtu ako tu kwa anaangalia mafurumbanya yake, mwingine anafinya remote yake anasema mimi siwezi enda kupiga kura kama Raila yuko kwa debe. Sasa mimi kitu naweza omba Wajaluo wetu, wale viongozi wetu, leaders wetu, lazima watupatie direction mzuri pale tutaenda. Mimi nilisikia statement ya Oburu siku moja alisema pale Kisumu. Alisema kama yeye ndiye analeta shida kwa ODM, amekubali step down kwa sababu yeye hawezi kubali ODM iharibike. Sasa mimi nataka niwaambie, James Orengo ni ndugu yetu. Party leader mwenye amekalia huyo walinda ground, huyo ni ndugu yetu. Tunaomba hawa viongozi wawili wakae kwa nyumba wasikizane. Nikiingilia mambo ya wabunge wetu, kweli venye rais amesema, wabunge wetu, kuna wabunge wetu hawatupendi bwana. Hakuna venye Mkenya anaweza kuenda anaumia, alafu wewe siku ya voting unapiga absent, which means unaogopa kwenda kupiga kura ndio udanganyane, ulete excuse ati wewe kukua. Mimi nataka niwaambie, kama unajua ulipitisha hiyo bili kapita na kuambia 2027 wewe upendi wa Kenya, huyo mtu pia anafaa apitishwe aende na Nzoia na maji. Huyo ni mtu akupendi, usimpigie kura. Tafadhali upigie Kiwete kura, lakini mbunge mwenye alipitisha hii bill aende tu nyumbani. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niombe Wakenya wetu, hii Kenya ni yetu na hakuna pale tutaenda. Lazima Wakenya ndio wanaumia, wa viongozi waumii. Hata saa hii ukienda kwa nyumba yako utoke hapa, unaenda tu kwa barabara kutafuta mahali utakula, kiongozi atakupatia. Lazima utoke tu nje utafute. Ndio mimi nataka niwaambie viongozi wetu, kama amefanya makosa lazima atolewe makosa, lakini lazima atolewe makosa njia mzuri, si ya matusi. Unamwambia ukweli. Ukimwambia ukweli, hiyo ni kitu ya maana. Mambo ya matusi itasaidia. Sasa tuko na kibarua ngumu ya kutoa William Samoei Ruto, hiyo ndio kibarua tuko nayo na gavana wa Nairobi hapa. Hao ndio watu nataka tukimbiza waende nyumbani, wakae kwa milango zao. Asanteni.